Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
Na wasalimu nyinyi wote ambaye mnafuatilia vipindi vya DFTV. Kwa niaba yangu ni Dinye Delicia Double D, kama kawa kama dawa. Behind the camera ni Logic Jamal size 96. Leo kwa mjengo wa DFTV tuna mgeni ambaye nitapenda ajitambulishe ili muweze mkamfahamu na mjue ni nani, anafanya kitu gani. So ningeweza nikampa muda huu ili aweze akajitambulisha watazamaji wa DFTV. Na wasalimu sana.
Kwanza acha niseme asante kwa kuwepo kwenye kipindi hichi hapa. Naitwa Agama Swagga, mimi ni mwimbaji hapa nyumbani. Yep.
Agama Swagga. Leo Agama Swagga yuko kwenye kipindi cha Hit Stars News ambacho mnakipewa na mimi Dinye Delicia Double D. Na behind the camera ni Logic Jamal. Yaani leo tutaongelea mengi kuhusu huyu mwanamuziki ambaye mnamuona hapa, na ningependa kujua muziki wako uko vipi? Yaani ushafika kwenye nyimbo ngapi au?
Mimi nina nyimbo nyingi sana. Ila kwenye channel yangu ya YouTube nishawahi kuachia tu nyimbo mbili, na hii nimeleta leo hapa ndio nyimbo yangu ya pili yani. Wimbo wa kwanza nimewachia ilikuwa ni 2017 mwezi kama wa sita hivi ndio niliachia wimbo wangu wa kwanza ambao unaitwa Poyoyo. Nilipoachia Poyoyo nikaachia Poyoyo nikaona kwanza yaache niachie ifanye kazi. Nikapambana na masomo na kazi na mambo mengine. Sasa nilipoona kama Buja Flavor muziki wangu bado hujakaa vizuri, palikuwa na kipako kitu kinanikera ndani yangu chenye nimeona kwenye Buja Flavor alafu nataka nikiweke wazi. Kwa hiyo nilibidi tena nirudi na style nyingine mpya ya kuonesha kama huu ni muziki wa Buja Flavor kwa kuwaletea kitu kama hicho ambacho kimeitwa Nilambie. Mtakipata mbele ya safari hapa, sio muda sio mrefu. Ni hayo.
Unasema nyimbo inaitwa aje?
Wimbo wa pili. Wimbo wa pili unaitwa Nilambie, nimemshirikisha Shani Queen.
Nilambie. Nilambie, sijaelewa. Nilambie unamaanisha nini?
Nilambie ni Swahili faswa. Nilambie inasemekana kwenye yani nchi tofauti mbili, nchi mbili tofauti. Nilambie kwenye lugha ya Kitanzania inamaanisha kulamba, kama unaelewa kulamba sijui. Unaelewa kulamba? Yeah.
Guys, hiyo nyimbo yani mimi sijui. Nilambie anasema kwa mmemshirikisha Shani Queen. Yani Shani Queen watu wengi siku hizi naona yuko kama vile like ni mwanadada ambaye anafanya vizuri hapa Burundi kwetu. Na kwa nini haswa, ni kitu gani ambacho ulichokiona kwa Shani Queen mpaka ukasema acha nimshirikishe katika nyimbo yangu ya pili?
Shani Queen ni mfanyakazi mzuri. Nchi yetu ina wadada wengi ambao wanafahamu muziki. Kuna Natasha, kuna Miss Erika, kuna Zena, kuna Shanela, kuna nani tena? Ewa, ya, ni wengi sana lakini siwezi nikataja wote. Kwenye ladha ya wimbo wangu mimi nimeona nimshirikishe kwa Shanela kwa sababu gani? Shanela ukitizama nyimbo zake, angalau anaimba kwenye staili zake, lakini bado alikuwa hajapata mwelekezo mwa fulani. Nikampigia simu Shanela tupambane naye sehemu, tukaongea kuhusu muziki. Maneno nimeandika, hiyo vocal ameimba Shanela mwa hiyo wimbo nimeandika mimi. Yeye mwenyewe anajua anachokitaka mimi atanipigia kwa sababu ananipenda, anajua nini atanipigia, nini atanilambia.
Aga Swagga, ningependelea nikuulize swali mbili. Yaani ni ndio au hapana. Uko tayari?
Kuhusu ndio, kuhusu nini?
Yaani nikikuuliza unajibu yes or no?
Ukiniuliza naweza nikajibu yes or no.
Cha kwanza, Agama Swagga yuko kwenye mahusiano?
Eh? Mimi kwenye mahusiano gani?
Yaani ya kimapenzi.
Ya kimapenzi?
Kuongea ukweli mimi sina na uhusiano. Unaona Bujumbura?
Yes or no?
Yeah, sina na uhusiano na mwanamke yoyote ule. Yaani no, sina na uhusiano.
Ndio au hapana?
Sina na uhusiano. Yeah. Yeah, sina na uhusiano kweli mimi nakwambia kweli.
Guys, mimi nimeuliza ni ndio hapana. Sasa
Sina, yani afadhali nihakikishe ajili anayenisikia. Wenda pana mtu ananipendaga mimi sijui. Yeah. Mimi sina na uhusiano, sina na uhusiano na sihitaji kuwa na uhusiano. Nichape kwanza kazi, nihakikishe kwanza Bujumbura nchi yangu na nikubali. Kwa sababu wewe unajua skendo za wademu, bwana.
umeshawahi kupenda? Yes or no?
Nimeshawahi kupenda, nimeshawahi kuwa na mtoto mmoja.
Uko kwenye management?
Siko kwa management, nasoma na natumika, natumia hela zangu za mfukoni.
Kwa hiyo yani unajishughulisha mwenyewe.
Mwenyewe muziki wangu naufanya, namshirikisha Chanela mfranga zangu, nafanya clip mfranga zangu mimi, sina na management yoyote. Ila naongea hivi ajili wewe kwanza mwandishi hapa uko najua. Wenda pako siku naweza nikakulilia unisaidie franga vi fulani, nifanye kitu fulani, utaninyima. Ndio hivyo, ndio kazi zetu sisi wengine. Tunatumia hela zetu za mfukoni, pakikuwa panakosa nusu na muendea mwandishi, bana, mimi nina nusu, nisaidie basi hata hapo 50 uenda niongeze hivi tu ya hivyo. Wengine ndio kisi tunatumikisha sisi kasani na management sina, natumia nguvu zangu sisi, nguvu zangu mimi. Ila hapo nchini yetu hapo kuna watu wanajiweza ambao wana hela kabisa ya kusema sasa huyu mtu fulani nimfikishe fasi fulani, wapo. Lakini moyo, unajua kupana kutoa ni kipaji. Unaweza kuwa na mpenzi anakupendaga sana ya hatari, lakini akupagi vitu vya hivyo.
Guys, nidhani mmemsikia huyu alikuwa Agama Swagga, yani ana sijui mmemsikia na ushauri wake umekuwa umetosha kabisa. Najua mengi zaidi mtayakuta kwa DFTV plus 257. Mtakuta mengi zaidi kuhusiana na huyu mwanamuziki wa Burundi hapa kwetu. Mlikuwa na Dinye Delicia kwenye kipindi His Stars News, behind the camera ilikuwa Logic Jamal Size 96. Tukutane kwa kipindi kifuatacho. Ciao.
DFTV.
Tunda Juhudi.